Alexander TV for professional update. Oops, hapa bahati mbaya. Uf. Yeah, bahati mbaya. Au sio? Okay, poa poa. Neno moja kwa Brother P.
Aache hizo tabia za unafiki. Kwa sababu bora mtu mwingine akose kushia kazi yangu, hapana P akose kufanya kazi yangu, sababu watu mimi nimeshaambiliwa P ni mume wangu.
Yeah.
Nimeshaambiliwa na kuna watu ambao wameshaninunia kwa sababu ya P. Kuna wanaume wameshanikataa, sisi hatuwezi kukupenda, mume wako ni P. Sasa nakuja kuangalia P sio mume wangu, P namchukulia kama kaka, tunasapotiana kwenye kazi, alafu ashindwa kushia kazi zangu. Unaona ni hali gani?
Hujapenda na isemekana mume.
Sijapenda. Sijapenda kwa sababu mtu ambaye namtegemea, hata mimi sijamwambia anatakiwa asapoti.
Anatakiwa
Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anapitia kwenye changamoto kupitia mimi. Pia naambiwa kwamba ni mume wangu.
Yeah.
Kuna wanawake wanamwambia, wanamfuatilia inbox kwamba Tina Brenda hauwezi kuwa hivyo, ni mke. Kwa nini ashindwe kunisupport?
Eti sawa.
Hii chana nayo mambo ndugu.
Eti nitavumilia sawa. Moja ya interview ambazo tumefanikiwa kuzifanya na Tina Brenda, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeyazungumza kuhusiana na P-boy Striker. So kwanza nitataka kuelewa, before tulielewa kuwa P-boy Striker ni moja kati ya wasanii ambao wana ukaribu mkubwa na Tina Brenda, lakini baada ya Tina Brenda kuzunguka upande wa pili kurudi hivi, ni kama vile tumeona huo ushirikiano ni kama vile umekata. Shida nini? Katika wasanii wote wanaofanya kazi hapa nyumbani, bora kila mtu asishare link yake, lakini P-boy ashare. Kwa sababu gani? Anakupatia thamani fulani wewe binafsi. So kauli kama ile ya unafiki wewe unaipokeaje au ulipokeaje wewe binafsi?
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexander TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexander TV. Tui.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tunakuja kupiga story na moja kati ya wasanii ambao of course wanafanya poa, na nzungumzia P-boy Striker, CEO wa Wadunge Family Worldwide. Kwa siku ya leo tutapiga naye story na kuna mambo mengi ya msingi ambayo of course tutazungumza naye kwa siku ya leo. Inakuwaje bosi wangu?
Mzuka.
Uko poa?
Show ni ile ile.
Show imekaa. Sasa hivi tutaviacha tu.
Tutaviacha baba.
Tutaviacha.
Kawaida kabisa.
Oh yeah. Sawa sawa. Kwanza binafsi umetathminije mapokezi ya Tutaviacha?
Yameweza kusema ngoma imepokelewa kiutofauti kwa maana mapokezi ni makubwa na viewers zinaenda vizuri. So mimi niseme shukrani sana kwa mafans wetu wote ya.
Oh yeah.
Yeah.
Tutaviacha sasa hivi watu wengi wanaizungumzia tofauti. Kwa hiyo inakuwa kwenye status yoyote wanazungumza kuwa tutaviacha. Kwa kwanza kwa style kama hiyo, jinsi watu wameipokea kwa design hiyo, kuitumia kama maneno ya mara kwa mara kwenye status, kwako inakuambia nini?
Hizo caption zinanipa raha na kunifanya nizidi kupambana kwa sababu na kuja kuelewa kwamba kazi wao wameelewa kama nilivyoelewa mimi. So wanapokuwa na post hizo caption najisikia furaha na kuona kazi imeenda viral kidogo ya.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa kila kitu ambacho tunakipitia tutakiacha.
Tutaviacha vyote na pombe, interview au hapo sanii vitabaki.
Kuvimba. Poa poa. Ebane, kama kao hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur. Tunapiga story na Perfect Boy P-boy Striker kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Ebane, tumeona pia una promote tarehe 7 mwezi wa 7 kwamba kuna tamasha, kuna concert. Kwanza taarifa kama hiyo imekaaje?
Hiyo taarifa ni sahihi na ipo. So mimi nikasema wakae kwenye mkao wa kusubiri concert tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo shughuli ya 7/7 na mimi nitaliamsha Youth Center number 1. So tukutane, ticket hapa soon tutaanza kuzitoa, mabango ndo tunaandaa, tuangalie jinsi gani ya kuanza kubandika mabango.
Oh yeah.
Pia hatujataarifu TV za nyumbani kwa sababu bado tuna set mambo yakae fresh.
Oh yeah.
Na hisi nyie wote mtapata hizo taarifa, kina Lobo, wengine na wengine watapata hizo taarifa. Kwa hiyo tusaidiane kupromote nani concert ya tarehe 7. Kwa amekuja kiutofauti sana. Show ni ile ile.
Oh yeah. Labda wewe katika hicho kwa dondoo fulani unaweza ukawaahidi nini mashabiki kuhusiana na tarehe 7? Kwa sababu tunavyoelewa concert ina maana unaimba mpaka basi. So kwako wewe itakuwaje?
Mimi nataka nionyeshe uwezo wangu umekaa sehemu gani. So wakijazana pale Na mimi utundu unazidi kuwa mwingi sana. Kwa hiyo tujazane tu, muangalie pia atakachokifanya na timu yake nzima itakuwa ni kitu gani. Kwa hiyo tufanye kitu cha kitoto.
Oh yeah.
Kazi ni kazi, moto ni moto.
Yeah. Okay.
Tutaliwasha tuangalie upepo unaelekea sehemu gani yeye.
Yeah. Kwenye hiyo tamasha labda kuna wasanii ambao umewapa kipaumbele ambao utakuwa nao kwa haraka haraka, anaweza akawa nani?
Wasanii wapo, ila moja kwanza mimi nimemchukua Brother Jackson.
Jackson wa kizazi kipya.
Ya tushirikiane tufanye shughuli, ata perform ndio.
Kwa ata perform. Oh yeah.
Nimemchukua mdogo wangu Avri, so tutakutana nao pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo sogeni tuangalie moto utawaka vipi.
Oh yeah.
Ndo kama hao.
Sawa sawa. Ibane, kama kao unaambiwa kuwa tarehe 7 ni moto wa kuotea mbali. Tarehe 7 mwezi wa 7, kwa inakuwa ni 7/7. Tukutane wote pale Youth Center umesema?
Youth Center number 1 ya.
Oh yeah. Youth Center pale itakuwa ni moto wa kuotea mbali. I remember you ni moja kati ya kazi ambazo unazikumbukaga sana.
Sana zote na perform Blandini, Shemeji, tutazipiga pale sana.
Oh yeah. Special for me. Oh yeah. Sawa sawa. Pia katika moja ya interview ambazo tumefanikiwa kuzifanya na Tina Brenda, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeyazungumza kuhusiana na P-boy Striker. So kwanza nitataka kuelewa, before tulielewa kuwa P-boy Striker ni moja kati ya wasanii ambao wana ukaribu mkubwa na Tina Brenda, lakini baada ya Tina Brenda kuzunguka upande wa pili kurudi hivi, ni kama vile tumeona huo ushirikiano ni kama vile umekata. Shida nini?
Kwanza mimi nitanguliza kusema ushirikiano mimi na Tina Brenda hujakata. Ila Tina Taisi umekatia kwa sababu toka alivyotoka DRC mimi sijaona naye.
Okay.
Shughuli zenyewe ndo kama hizi ambazo zinanikumba muda kwa muda na magonjwa pia, alafu naandaa kitu.
Business. Okay.
Ila mimi na Tina Brenda tutakaa tuongee, kwa maana interview yake niliona, alafu alichokiongea ni kitu ambacho kimenigusa na ana haki ya kuongea vile kwa sababu hatujaonana.
Oh yeah.
Siwezi nikamlaumu, lakini anisamee bure na kutokushare link. Sio kwamba nilishindwa kushare link kwamba ni video ambayo video ile ya clip ambayo imedondoka siku hizi ya akuso ile video ya kazi.
Maondi mache. Oh yeah.
Kuna clip kidondoka siku hizi mbili.
Okay.
Asa yana hisia labda mimi ndo hasira zilizopanda kwenye kichwa changu mpaka nashindwa kumtafuta.
Oh yeah.
Hapana. Kwa nilikuwa na ubize na kazi zangu ambazo mimi nazifanya, ila tutaonana tena Brenda na namkubali pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo anafikiria labda kiclip kinaweza kikawa mojawapo wa sababu ambazo zinasababisha upaniki.
Ya mimi nilivyosikia interview yake nikaja nikamtafakari.
Ukatathmini kabisa.
Mimi nilisikia labda yeye kafikiria mimi nimepanic kwa sababu ya afu mimi vile havinihusu. Sema ni ubize tu kazi ambayo niko nazo na magonjwa kama ingilia kati ndio maana sijamuona.
Yeah. Poa, lakini pia kuna kazi yake ambayo ameiachia siku hizi mbili tatu, akazungumza kuwa ulikuwa ushare link wala uonyeshi ushirikiano. Kauli kama ile unaipokeaje wewe?
Alichokiongea ni kweli, kwa maana mimi linki sijashare.
Haujashare.
Linki sijashare, sijawa kwenye status yote ile kwenye account yangu. Ila sio kwa ubaya, nataka nimueleweshe, sio kwa ubaya, na kazi ni nyingi ambazo tutazifanya, nitazidi kuzipost na kuzipeleka mbali kidogo.
Oh yeah. Kwa sababu pia amezungumza kuwa P-boy Striker ni mnafiki. P-boy Striker ni mnafiki. So labda tungetaka kuelewa kauli kama ile na unafiki wako wewe, kwa sababu amejaribu kujieleza, kuzungumza kuwa katika wasanii wote wanaofanya kazi hapa nyumbani, bora kila mtu asishare link yake, lakini P-boy ashare. Kwa sababu gani? Anakupatia thamani fulani wewe binafsi. So kauli kama ile ya unafiki wewe unaipokeaje au ulipokeaje wewe binafsi?
Ya kauliza kuniambia kwamba mimi ni mnafiki, inawezekana akaongea hivyo, huenda ni hasira au kisa sijaposti kazi yake, lakini mimi sio mnafiki. Na ningekuwa labda mimi kumuona tena ni mnafiki, ningemuona ningemwambia wewe ni mnafiki wangu, alafu hujanifanyia poa, kwa maana video ya sawa, clip zile za night Tina Brenda akushoot na kutokea, na kesho yake nikasikia kasepa aenda Kongo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinikera, lakini sijapanda kwenye media kuongelea hichi kitu, lakini ana haki za kusema kwamba mimi ni mnafiki, kwa maana anaangalia pia kashia kazi yangu vipi.
Kwa kuna uwezekano kutokushiriki kwake kwenye klipu za Sawa inaweza ikawa sababu mojawapo ya wewe kuwa na hasira naye au vipi?
Hapa ningekuwa nipo na hasira naye kisa hajashiriki kwenye zile clip za mwisho za sawa. Mimi hata kipindi nipo Kongo ningekuwa siwasiliana naye.
Oh yeah.
Lakini tulizidi kuchati, tukawa tunaongea. Sema ananichukulia kitu tofauti tena aliporudi na hatujaonana.
Yeah.
Alafu mazo yangu mimi na yeye anajua yuko vipi na watu wanayaona tukoje.
Yeah.
Kwa hiyo mimi anisamee bure tu kifupi.
Oh yeah. Anasema kuwa P-boy Striker alikuwa anachukuliwa kama vile mume wangu. So mambo kama na hayo pia kwa sababu kutokushare link ya mtu ambaye anasanukiwa kuwa wife kwa mujibu wake nazungumza. Labda amepaniki kuhusiana hiyo.
Haya mambo aliongeleka. Aliongeleka sana kuwa pia anatoka na Tina, wale pale ni mtu na mpenzi wake, lakini ilikuwa sio kweli.
Oh yeah.
Sasa yale angalia uzito wa yale maneno, alafu na P mwenyewe anachokifanya ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Ndio maana nimetanguliza msamaha, nisamee bure, lakini tuko pamoja, kazi ni nyingi tutazifanya. Kwa maana mimi nahisi kuna kazi yake ambayo hatujashoot na ndo anataka nistue siku za usoni tuingie location.
Oh yeah. Kwa upo ready?
Nipo ready ndo wote.
Oh yeah. Sawa sawa. Hivi Tina Brenda waga anakulipa labda akikushirikisha kwenye collab fulani?
Tina hajawahi kunilipa.
Hajawahi kukulipa.
Hapana.
Kwa hiyo unamfanyia kishikaji?
Kishikaji tu ali mazoea, si hata kama hata ngoma sawa ile tuliingia studio na mimi pia sijamlipa.
Haujamlipa.
Sema alikuwa ni maelewano na tukayamaliza, tukaingia studio tukafanya ngoma yake pia tukafanya na video ile sawa. Kwa na mimi nafanya kile kisha, yani tunapushiana ni kazi tu, yeah, ndo kama hivyo.
Kwa watu wengi wamezungumza mambo mengi kuhusiana na Tina Brenda baada ya kuzungumza yale. Kuna watu walizungumza kuwa Tina Brenda huna shukrani, Tina Brenda P-Boy amekupushi. Kauli kama hiyo wewe kwako unaweza ukaizungumzia vipi?
Unajua au watu ndo wanaona kazi zinaenda vipi. Au watu ndo wanaona uzito wa P na Tina umekaaje.
Oh yeah.
Kwa hiyo kama wanatoa hizo comment, wanajua mimi msaada wangu kwa Tina ni upi, wanajua Tina inisaidia vipi.
Oh yeah.
Lakini mimi sikupenda sana na sikujisikia vizuri alivyopanda kwenye media kuongelea mambo kama yale. Lakini tutayamaliza kama mimi tunaelewana na Tina Brenda.
Oh yeah.
Yeah.
Mnaelewana sana. Poa poa. Lakini katika kitu kimoja ambacho nimekiona pia, kuna watu labda wanaweza wakataka kujiuliza kuhusiana na P-Boy na Tina Brenda mpaka Tina Brenda azungumze yale. So baada ya pale, labda baada ya kuona exclusive yake, ushajaribu kumpigia simu au kumuuliza wewe vipi, nini na nini, umezungumza nini vile? Ha? Ushajaribu hiyo?
For sure mimi sijampigia Tina.
Haujampigia.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo ulimai.
Sijamai, nimechukulia hizi tu nikaa nimemute, lakini sijaongea naye.
Okay. Sawa sawa. Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tunapiga story na Perfect Boy P-boy Striker right now ndani ya Alexander TV Online. Moja kati ya vijana ambao of course wanafanya poa katika industry. Ebane, P sawa ni moja kati ya kazi ambazo of course katika albamu yako zinasikilizwa sana. So unafikiri kuwa ushirikiano wako na Tina Brenda una utofauti gani na wasanii wengine?
Ushirikiano wangu na Tina Brenda ya wasanii wengine wa kike hapa nyumbani.
Yeah, kwa sababu mimi nikidadisi haraka haraka nimeona katika kazi ambazo zimesikilizwa sana mpaka sasa kwenye album, ingawa kuna zingine tamu nini na nini my favorite, lakini sawa inakuwa inakaa katika kiwango cha juu. Unafikiri kwa nini watu wanaipokea kwa design hiyo na Tina Brenda na utofauti gani na wasanii wengine?
Ya kwanza mimi nikasema melody imesound poa.
Imesound poa.
Watu wameelewa vizuri. Cha pili Tina Brenda sauti imekaa na alivyoimba na nilivyokuwa nafikiria alifanya kama hivyo hivyo.
Imekaa.
So lazima watu wasikie na uondo fulani.
Na ladha fulani.
Ina kwa hiyo ni chuma kimeenda shule.
Wimbo wa mapenzi
Ni wimbo umeenda shule kiufupi, yani kiukweli.
Sawa sawa. Labda kuna chochote ambacho unaweza ukapendelea kushare na marafiki zako au mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV, kwanza kuhusiana na kazi zako binafsi, pili na kuhusiana na mambo kadha wa kadha ya kisanaa.
Kwanza moja mimi sasa nikaongelea kuhusu kazi ya album bado ipo online inafanya vizuri.
Oh yeah. Inazidi kutikisa.
Na mimi niseme tu nazidi kuwashukuru sana mafanzi wangu. Cha pili kuna video ambayo tunaisikiliza kuidondosha siku hizi ya Give Me Love. So teaser nitaiposti, wataiona, nisaidie kushare ili kazi iende vizuri zaidi. Cha pili kwamba 77 77 ni moto ambao hauzimwi.
7 7. Ehe.
For sure hauzimwi. Na mwenye yake afije kule basi tuyamalize tukio tuwe pamoja. Kwa tarehe 7 mwezi wa 7 sikukuu ya 77 Pina na mambo yake kwenye Youth Center number 1.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimeona ni poa pia tukimalizia nayo ni ishu ya Fighter. Kuna kazi yenu Niuwe ilikuwa imezuiliwa. Kuna vijana walikuwa wame reclaim, wameweka claim, wame copyright claim kuhusiana na ile kazi. Kwanza wewe binafsi baada ya ile taarifa ulipokeaje brother?
Mimi kwanza nikasema ngoma Niuwe nilivyosikia imeshushwa online pale, mimi nilijisikia tofauti kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa naona itampigisha dogo hatua fulani.
Sawa ile. Video ni kali ile.
For sure nakwambia kweli.
Video ni kali ile.
Yeah. Kwa hiyo walipoishusha mpaka muda mimi nafikiri ndo imeeneza 1K alafu ina siku kama 3 sijui.
Hapo Fighter amepambana sana.
Sana. Alafu Mungu azidi kumsaidia. Alafu cha pili ni kwamba yule jamaa aliweka copyright claim kwenye ile kazi ya dogo, Pia akaniletea msala hata mimi kwenye kazi za album.
Oh yeah.
For sure nakwambia kweli.
Ah.
Game Love audio ile wameishusha kama haipo online ndo alifanya yule jamaa tena hivyo hivyo.
Kwa mpaka sasa bado.
Haitoshi ya mpaka video imeripotiwa pale kwamba imefanywa copyright, alafu mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo tunaisikilizia ikiwepo fresh basi tiza na idondosha, tusaidiane kushare, na kama Game Love tutamute video basi tatizo ni hilo moja la huyo jamaa Tachi kama Tachi Chizo kama nani sijui, yeah, ndo hiyo hiyo.
Ngoma Tachichizo hivi. Oh yeah.
Kwa kufungiwa kwa video ya Fighter Niue ni kitu ambacho sikujisikia vizuri, haitoshi wameichelewesha sana ile kazi kadri nilivyokuwa naifikiria.
Yeah, sana.
Kwa hiyo dogo focus ya pambane, bado tupo nyuma yake tunasaidia kushare.
Kwa hiyo ulifikiri changamoto inatokea wapi mpaka watu waje wafikie kwenye mambo kama na hayo?
Mimi nashindwa kuelewa dogo sasa ndo anaishi vipi na staff ambayo inamzunguka. Au huenda jamaa kama ameripotia inakuwa ipo real, labda dogo kafanya manuva kuchukua beat nini, lakini sina udhibitisho sahihi.
Oh yeah.
Kiufupi tu mimi niseme sijapenda na sikufurahiwa kitu cha video kushushwa pale YouTube sana.
Imecheleweshwa sana sana sana. Video ni kali. Ebane, kama kawa tunazungumzia video ya Fighter ambayo amemshirikisha P-Boy Striker inaitwa Niue. Link nimekuwekea kwenye description hapa chini, unaweza ukaklik hapo alafu ukaenjoy na video hiyo kali ambayo P-Boy Striker amefanikiwa kushirikiana na Fighter kama kawaida. Lakini pia sasa hivi watu wengi wanajiuliza kuhusiana na Team Striker. Team Striker ni kama vile sasa hivi mabadiliko ni makubwa. Team Striker inakuwa ni back to back. Shida sijui kama mmejipangaje mpaka ifikie hayo au Team Striker imesimamiwa vipi? Kwa sababu sasa hivi ni kama vile tunaona mara kwa mara wanakuwa location.
Ya, naweza kusema Team Striker ina crew kubwa sana. Na staff kubwa ambayo imewazunguka. Haitoshi, niliambia watu kama walikuwa wamepoa madogo, tulikuwa kutoka kwenye mchakato wa mimi ni post album.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilibidi kwanza wao wastop, watulie, mambo yaende kwanza slow slow hivyo, alafu mimi nahisi kazi nimemaliza ya album na video tunabaki tunazidondosha, lakini Team Striker ndo watawaelewa sasa kuanzia miezi ambayo naenda mpaka tufunge mwaka.
Oh yeah.
Ni back to back for sure.
Labda mtu akajiuliza Team Striker ina management au vipi?
Mimi naweza kusema na management.
Ina management. Imesimamiwa na nani?
Ile pale ameshika Brother Chenko.
Chenko.
Yeah, na staff yake nzima, kina Daddy Socrate, Faza Grosama, kuna kina Prudence.
Socrate. Oh yeah. Hiyo hapo ni management kali sana kwa sababu tuliona mambo ambayo walifanyia Fighter yalikuwa ni makubwa sana.
Yeah. Hiyo ni staff ya wazee, alafu wazee ni watu ambao wanajielewa na wana akili zao sana.
Wenye busara.
Kwa hiyo mimi nahisi madogo watapiga step nyingine. Kwa watu ambao amewachukulia wafa zangu wale na kina kaka Chenko.
Oh yeah.
Kikubwa ni kwamba wao nao wazidi tu kupambana na
Chenko anakula sana, amenenepa sana Chenko.
Brother Chenko ashanenepa sana. Lakini mimi namzoea kama vile.
Chenko.
Yeah.
Chenko nimeona interview yake sehemu ananenepa sana.
Chenko lakini amenenepa sana kama kipindi tupo New Light. Alikuwa yupo tu kadri fulani. Lakini sasa hivi shavu limepaki tumbo nini?
Anakula. Pesa zipo. Pesa zipo nyingi sana pale.
Anazo pepa.
Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, tumezungumza mambo mengi na P-Boy Striker kuanzia time fulani mpaka time hii hapa. Kwa hiyo niseme kuwa sina la ziada katika kupiga story na Perfect Boy kwa siku ya leo. Amekukumbusha kuwa Sabasaba ni moto wa kuotea mbali. Tuko na director Zege behind the camera. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako kupitia mitandao ya kijamii. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.